Tunategemea kuona habari za uchaguzi zikitolewa kwa usahihi na kuepuka upotoshwaji wa aina yote ile. Lakini pili, mtazingatia maadili ya uandishi wa habari na kuchuja maudhui yanayoweza kuchochea chuki au ghasia. Tatu, kuona habari zenye maudhui yanayochangia amani, mshikamano miongoni mwa wananchi baada ya taarifa za habari zinazoenda kinyume chake. Nne, mtaandika habari za uchaguzi kwa uwazi, usawa na kuepuka upendeleo kwa chama chochote cha siasa au mgombea, na hamtasambaza maudhui yanayoweza kuchochea ghasia miongoni mwa vyama vya siasa au wagombea au tume ya uchaguzi na wananchi. Na mtaripoti matukio yanayohusiana na uchaguzi kwa wakati kama inavyopaswa kutakiwa, na mtatumia mitandao ya kijamii kwa kusambaza taarifa sahihi na isiyoleta uchochevu kwa wananchi. Pili, ni matarajio ya tume kuona kwamba vyombo vya habari vinatoa kipaumbele kwa masuala yanayohusu uelekeo wa kujenga umoja wa taifa badala ya taarifa ambazo zinajenga vurugu na hatimaye kusababisha mvurugano katika taifa.
Yataweza kutusaidia sana katika utekelezaji wa majukumu yetu na hasa katika muktadha huu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, basi yamekuja katika wakati mwafaka. Naamini kwa sisi wahariri ambao tunasimamia maudhui tutaweza kupitisha maudhui ambayo kwa hakika yatakuwa maudhui ambayo yanakuwa yana weledi na yatakuwa ambayo yanaleta manufaa kwa taifa letu, kuzingatia kwamba tutakuwa tunaepusha basi zile mifarakano, kuleta taharuki kwenye jamii. Kwa hiyo tutasimamia kuona kwamba taarifa tunazozitoa au taarifa tunazozisimamia ili tuweze kuzichakata na kuzipeleka nje kwa walaji, basi zinafika katika umakini wake.
Semina ya kwanza ambayo tulifanyiwa, ambayo tuligawiwa kanuni, sheria za uchaguzi na mambo mengine. Hizi sheria baadhi yetu tumezisoma ili ziweze kutusaidia katika uchaguzi mkuu na kuripoti vitu ambavyo ni sahihi, badala ya kutunga tu wewe mwenyewe kichwani.